Ni taarifa hiyo ikifafanua juu ya swala hilo la kusimamishwa kazi kwa kamishna mtendaji wa uhamiaji Sylvester Ambokile na kamishna wa utawala na fedha wa uhamiaji Penieli Mgonja, ambayo imetolewa na Balozi Ombeni Sefue, katibu mkuu kiongozi. Tusalie katika masuala mazima ya kupambana na uhamiaji haramu, ambapo katika hatua nyingine serikali imesema Rais John Magufuli hajafukuza nchini wafanya biashara kutoka nje ya nchi. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, kaimu mkurugenzi wa idara ya habari maelezo Zamaradi Kawawa amesema serikali haina mpango wa kuwafukuza wageni wanaoishi nchini wakiwa na vibali halali vilivyotolewa na idara ya uhamiaji.
Na ukweli ni uzushi, kwani serikali haijafukuza kutoka nje wafanyabiashara au wageni wowote ambao wanaishi hapa nchini kwa vibali maalum vya ukaazi vilivyotolewa kisheria na idara ya uhamiaji. Uzushi huo usiokuwa na ukweli umeenezwa kufuatia idara ya uhamiaji kutekeleza jukumu lake la kufuatilia wageni ambao wamekuwa wakifanya biashara na wengine wakiishi nchini kinyume cha sheria.
Katika hatua nyingine, Zamaradi amesema Rais Magufuli hajawahi kutoa tamko la kukataza wanawake kuvaa nguo fupi ili kupunguza maambukizi ya ukimwi kama inavyodaiwa.
Hajawahi kuagiza wala kutoa tamko lolote lile kuhusiana na uzushi wa kukataza uvaaji wa nguo fupi au mavazi ya aina yoyote yale ili kupunguza maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi kama yanavyoenezwa na mitandao hiyo ya kijamii ya ndani na nje ya nchi, ambayo inanukuu taarifa iliyochapishwa na gazeti la Kenya la The Standard.
Kwa upande wake, naibu kamishna wa uhamiaji Abasi Rovia amesema wafanya biashara waliopo nchini wanaofanya biashara zao kihalali hawapaswi kubugudhiwa, na ameongeza kuwa idara ya uhamiaji kwa mwaka 2014 na mwaka 2016 imetoa vibali vya ukazi zaidi ya watu 40 kwa wageni, wawekezaji na wafanya biashara wa kigeni.